Kwa leo tunaanza na somo la kwanza ambapo tutaanza kutoa kama ufupisho au utambulisho tu mdogo wa kujua kwanza somo ili ambalo nataka kulisoma sasa hivi ni somo gani na lina maana gani. Somo letu ni Windows kama tulivyosema, na Windows ina maana gani? Windows ina maana ya dirisha, ipo katika mfumo wa wingi, yani madirisha, neno la Kiingereza. Kwa nini? Tutakuja tuone baadaye kwa nini limeitwa madirisha. Na Windows ni kitu gani? Yani ni jina la nini? Windows ni jina la nidhamu inayoendesha kompyuta. Ni jina la nidhamu inayoendesha kompyuta. Ili nikugee utambulisho mzuri ambao utakujulisha Windows nini kwa wepesi, nikwambie Windows ni jina la nidhamu miongoni mwa nidhamu zinazoendesha kompyuta. Kwa nikwambia miongoni mwa nidhamu inamaanisha nidhamu zipo nyingi. Kwa kuna nidhamu ya Windows. Windows ni nidhamu ambayo inatengenezwa na shirika la Microsoft. Ndio nini? Kana kwamba bado sijakuelewesha vizuri. Namaanisha hivi, kompyuta unapoiwasha ikawaka, ukafungua folder, ukaweka muziki, ukasikiliza, sijui ukaweka video, ukafanyaje? Hivi vitu vyote vinafanywa na nidhamu maalum ambayo ndio inafanya kazi hiyo. Yaani kwa mfano kwa kwenye gari unapowasha injini ndio inakuruhusu kwenda mbele, kufanyaje, sijui kuwasha taa, yaani vitu kama hivyo. Au unapoweka umeme ndani ya nyumba yako inakuruhusu kuwasha video, kuwasha TV, sijui kuchaji simu, lakini umeme ukikatika hivyo vitu vyote hutaweza kufanya. Huu ndio mfano mzuri wa Windows. Windows unapoiwasha sasa umewasha umeme ndani ya nyumba yako. Maana yake hapo ndio utaweza kufungua nini, sijui kufungua hiki, kwenda kule, kutoka, kufanyaje. Kama Windows hamna hautaweza kufanya hivyo vitu vyote. Sasa kitu hiko ambao huku kwenye nyumba tunaita umeme, lakini kwenye kompyuta sisi hapa tunaita nidhamu ya uendeshaji. Kwa Kiingereza wanaita operating system, yani operator, yani ni kitu ambacho kinaongoza, yani kitu ambacho kinaendesha, kitu ambacho kinasimamia vitu vyote vifanye kazi, lazima kiwepo. Hiyo ndio nidhamu ya endesha. Sasa nidhamu hii inatengenezwa na Microsoft. Sasa nidhamu ambayo inatengenezwa na Microsoft inaitwa Windows. Inaitwa Windows. Kwa Windows ni nini? Windows ni jina la nidhamu miongoni mwa nidhamu zinazoendesha kompyuta. Na nidhamu hii ya Windows ni nidhamu inayotengenezwa na Microsoft. Au kiufupi maana yake unaweza kusema Windows ni nidhamu ambayo ni nidhamu ya kuendesha kompyuta ambayo inatengenezwa na au inazalishwa na shirika la Microsoft. Basi umemaliza, hamna utambulisho mwingine. Nikisema nidhamu ambayo inazalishwa au inamilikiwa na shirika la Microsoft inamaanisha kuwa kuna nidhamu zingine, kuna Ubuntu, hiyo ni nidhamu pia. Kuna Macintosh, hiyo ni nidhamu pia. Nidhamu hii zinamilikiwa na watu wengine. Ama unapochukua nidhamu ya Microsoft ukaiweka kwenye kompyuta yako, hiyo inaitwa Windows. Na Windows zipo aina mbili. No, yani Windows zipo aina nyingi tu. Yani tunakusudia nini? Windows zipo zaidi ya moja. Yani kuna Windows 7, Windows 8, Windows nini, zimeanza mbali. Kwa sasa hivi tuna Windows XP shafutwa zamani, kwa hiyo tunaanzia Windows 7 moja yenyewe pia anasema amefuta, lakini watu sasa hivi bado wanaendelea kutumia. Kwa hiyo Windows tukianza kuhesabu kwa XP, kuna XP, 7, 7, 8, 9, 10, hizi zote ni Windows. Sasa hivi kuna 10S. Kwa hizi zote ni aina za Windows. Ni moja kati ya majina au mifumo ya Windows. Ama tukienda katika Windows type au operating system type ambayo ni Windows yako ulioshusha ina, yani ni aina gani? Wao Microsoft, wao shirika lao walipotengeneza operating system wameweka kuna nidhamu aina mbili. Kuna nidhamu ya 32 na nidhamu ya 64, na wanaita bit. Yani kuna Windows bit 32 na kuna Windows bit 64. Ndio nini? Unaposema Windows bit 32 maana yake ni Windows ambayo mifumo yake ya rangi imeishia 32. Bit inacheza katika upande wa rangi. Yani hapa tunacheza na graphic. Yani uwezo wake katika upande wa graphic ni 32 point. 64 maana yake ni 64 ambayo ni kubwa zaidi. Hii inamaanisha nini? Ukija na program ambayo inahitaji au inahitaji graphic kubwa au ni program kubwa ya graphic inachukua space kubwa katika kompyuta, basi itahitaji window yako iwe aina yake ni 64. Okay. Mimi nitajuaje kama kompyuta yangu inahitaji 64 au 32? Ni kwamba kama kompyuta yako ina RAM moja, basi window ambayo itashusha ndani ya kompyuta yako itahitajika ushushe window 32 tu. Yaani kuanzia RAM moja kushuka chini haitoshuka window zaidi hapo. Ni window aina ya 32, yani window ndogo. Windows ndogo, yani aina yake ndogo. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu RAM yako uwezo wake ni mdogo, hauwezi kubeba mfumo wa graphic mkubwa ambao unamilikiwa na Windows 34. Ama ukiwa kompyuta yako ina RAM kuanzia 64, yani ina RAM kuanzia 2, 3 kwenda mbele, huko utatumia bit 64. Wengi ukiwafuata atakwambia RAM ianzie 3 ianzie 4, lakini kwa yani kwa upekuzi, yani utafiti ambao nimeufanya mimi mwenyewe nimethibitisha kuwa Windows kuanzia RAM 2 unaoweza kushusha bit 64. Shusha, ikikataa niambie, comment chini au tumia ujumbe tuambie, bwana mimi nimeshusha window, kompyuta yangu ina RAM 2, lakini cha ajabu sijaona chochote. Swali linakuja, RAM 2 mimi najuaje kama kompyuta yangu ina RAM 2 au ina RAM ngapi? Nenda katika icon ya computer ambayo ni hapa, right click, bonyeza properties, itafunguka Windows window hapa mbele. Soma chini katika system type wameandika 64, maana yake hii kompyuta ni bit ngapi? 64. Lakini hapa hapa juu angalia katika installed RAM, memory RAM, ina RAM ngapi kompyuta yangu? Ina RAM 2. Pamoja na hivyo nimeshusha bit ngapi? 64. Maana yake haijakataa. Kipimo chingine chepesi ni kwamba kama utashusha yani window aina ya 64 katika kompyuta ambayo haina uwezo wa kubeba, itakwambia haiwezi. Na nini kinachozuia? Ni maana yake RAM zako ni ndogo. Nadhani tumeelewana. Mwingine atakuuliza RAM ndo nini? Processor ndo nini? Sijui nini ndo nini? RAM processor tutakugea maarifa baadaye kidogo, tukuelezee kila unapozidi kwenda mbele, tutakwambia RAM nini na hivyo vitu vingine vyote tutakwambia ni kitu gani. Kwa hilo ni somo la mwanzo ambao tumesoma utambulisho wa Windows ni kitu gani, na tunatarajia utaendelea kuwa na sisi katika somo linalokuja ili tupate kujua zaidi namna ya kuitumia hii operating system ambayo inaandaliwa na Microsoft. Nikugea tu ufupisho ni kwamba Windows ipo nyingi nyingi, mfumo wake ni C7, 8, kumeanzia XP, lakini mabadiliko ya Windows makubwa yapo katika uso, yani mbele, yani mfano uso picha hii itabadilika katika Windows 8. Hapo ukifungua Windows 8 kwa midude inafunguka, lakini ukifungua control panel kwa mfano KSH, ndani iko hivi hivi, hamna tofauti, ni hivi hivi. Utakuta hapa kuna category, hapa sijui kuna nini, vitu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo kinatofautiana nini? Kinatofautiana wao wamebadilisha uso na wameongeza baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana watu walikuwa na vihitaji na vilikosekana katika Windows fulani, na wakaongeza baadhi ya driver. Kwa mfano Windows XP ilikuwa ikishusha sauti haishuki, lazima uka download nje uje kuishusha. Sasa hivi katika Windows 7 alivyoiweka sauti ikawa inashuka kabisa, ambayo ni sauti ni driver. Kwa sasa hivi wameongeza driver katika Windows. Kwa katika Windows 8 pia wameongeza kitu kingine, 9 wameongeza, 10 wameongeza zaidi katika mambo ya internet. Asanteni sana.